Nipe kimkono. Umenimisi eh? Yaani umekuwa mzuri.
Asante.
Jamani, kumbe kule kulikuwa kuna kufubaisha eti. Yaani umekuwa mzuri, mamako nimerudi.
Ete, nashukuru na mimi nimekuona nimefurahi.
Mm. Eh. Umefurahi eh? Yaani nywele umechana.
Nimechana ila huku sijaachana nywele.
Yaani natamani kuzinyoa.
Nataka ninyoe tu.
Yaani natamani nizinyoe kidogo ukae vizuri.
Yaani tena hapa hapa nilikuwa nasema hebu tu ninyoe kabisa.
Eh. Na Mage, Mage. Ehe, wewe. Unaendelea vizuri? Mambo zako? Ehe, mbona bado unajikazakaza? Ni wapi panauma? Nimetulia. Wamekutolea maji tena? Jana. Jana walikutolea. Hivi mbona umefuba? Unaona mwenzio alivyochangamka? Eh? Yaani Mage nahisi na wewe ni kunyoa alafu zianze upya, sio? Tuje tunyoe, si ndio?
Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule hatusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa kweli kweli. Oh, ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. Oh, the voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Ya, namshukuru Mungu nimeweza kurudi Mwanza salama, na siku ya leo asubuhi nimefika hospitali kuona wagonjwa wangu, kwa sababu nilipokuwa njiani niliambiwa Mage alizidiwa ghafla, na nashangaa kwa sababu nilimwacha tayari anaendelea vizuri, na daktari akawa ametuambia kabisa anaweza karuhusiwa akarudi nyumbani, akiwa nyumbani ataendelea kutumia dawa. Lakini nimefika hapa nimekutana na surprise nyingine kubwa sana, ambayo kwa sababu ndugu zake walikuwa hawafiki hapa kabisa. Lakini nimefika nimeambiwa kuna aliyekuja ambaye Mage atatuambia ni nani na alimletea nini na alimwambia nini. Na unajua wagonjwa wengi wanakuwaga na imani zinakuwa nje ya Ya matibabu au zinakuwa nje ya imani yao ya kawaida. Kwa hiyo nimefika hapa nimekutana na Mage, ananiambia vitu ambavyo sivielewi kabisa. Mage, pole.
Asante.
Nini kinachoendelea? Unaendeleaje sasa? Na nilikuacha unaendelea vizuri, leo tena umezidiwa. Nini shida?
Ndio. Yaani tangu pale umeondoka uliniacha vizuri. Lakini kwa baadaye sasa shangazi akawa anakuja.
Huyo shangazi anatokea wapi?
Sasa naishi hapa Pasiansi, kama sio Pasiansi Nyamanoro.
Wewe ulikuwa unamfahamu tangia zamani?
Alikuwaga anakuja nyumbani kipindi bado baba yetu alikuwepo.
Kijijini. Ehe, kwa hiyo nani alimwambia umelazwa hapa?
Basi ni kakaangu ndio alienda kumfuata, kwa maana yeye kakaangu alikuwa anaishi huko, baba alikuwa amewapeleka hapo kwa shangazi. Ndio alikuwa anaishi hapo, kakaangu alikuwa anapafahamu pale nyumbani. Kwa mimi pale nyumbani kwake nilikuwa sijawahi kufika. Kwa alipoenda kumwambia kaka sasa akafika. Sasa mifilizo kuwa anakuja, akija yani hali inakuwa nzuri, kwa tena nilikuwa naendelea vizuri. Nilikuwa namshukuru Mungu. Kwa akifika akiondoka tu hali inabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nateseka mno. Yaani unachoka tu ghafla tu. Yaani unajikuta yani kama wamekutoa wamekuweka tu pembeni. Yaani hata ufahamu unakuwa haupo kabisa. Yaani unajikuta upo tu, unajiona kwamba upo lakini upo upo tu. Yaani unaona kabisa tu kama wamekuweka tu pembeni hivi, wakakuacha tu upo upo.
Kwa nini Mage unafikiria kwamba wanaweza wakawa wabaya kwako?
Mimi sijajua kwa kweli. Naomba tu Mungu azidi kunitetea na kunipigania. Ninachohitaji ni uzima.
Ehe. Na alikuwa anakuletea chochote chakula au alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa anakuja, alikuwa haleti chakula chochote, anakuja mikono mitupu tu. Na nafika naanza kuhubiri hapo. Hakai.
Anahubiri nini?
Alikuwa anaongea tu kwa nimekuja kuona unaendeleaje. Na kaka yako kuna nani kuongea naye kwamba amekuleta huko amekutelekeza. Naye anasema kwamba nitakuja, nitakuja. Maana hata alishasema kwamba hata akifa watanizika wala wanaonihudumia.
Nani alisema?
Yeye mwenyewe shangazi.
Yaani wewe shangazi nampataje Mage?
Sijajua sasa utampataje kwa kweli.
Kwa hiyo unahisi shangazi akija hapa ndo unazidiwa?
Maana yanakuta niko vizuri tu. Akisha toka tu. Ni shida.
Unasikia wapi panauma akiondoka?
Yaani mwili mzima kabisa, yani unako, yani baridi ile nguvu ya baridi. Yaani baridi kabisa unatetemeka.
Kwamba yani anaona utakufa alafu mimi ndo nitakuzika.
Sijajua sasa, maana alisema wale wanaomsaidia wanamzika.
Kwa nini sasa anakuja kukuona kama anasema kwamba hawezi kukusaidia, kwa nini mimi nikuzike? Kwani ameona utakufa?
Anasema yeye ana uwezo wa kunitibu.
Ni shangazi yako ambaye ni tumbo moja na babako?
Ndio.
Na alikuwa anakutafuta kipindi hujazidiwa?
Hapana.
Ulikuwa unajua anakaa wapi?
Na taarifa alikuwa nazisikia kabisa. Ila kwake tu nilikuwa sifahamu, lakini naye alikuwa anajibu maneno hayaridhishi binadamu majibu yake.
Sikiliza nikwambie Mage. Uko tayari nikuletee mtu aje kufanyia maombi?
Ndio, niko tayari muda wowote.
Wewe ni dhehebu gani?
Mimi sichagui dini.
Uliwahi kubatizwa au bado?
Nishawahi kubatizwa. Ni Mkatoliki.
Ulibatizwa na dhehebu gani? Roman Catholic.
Ndio.
Basi nitakuletea mtu akuja kufanyia maombi ili avunje hizo nguvu zote ambazo mnazihisi.
Ndio. Ndio.
Avunje hiyo imani ambayo mlioko nayo.
Ndio.
Kwa sababu kama shangazi ana nguvu anatembea, kwa nini aje hapa asikuletee hata embe basi?
Ndio na mimi sasa nilikuwa najiuliza.
Mimi nadhani hizo tuziondoe. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tufanyeje? Unashauri tufanyeje? Tukuhamishe chumba akija asikuone au tufanye maombi ukiwa hapa hapa akija mwenyewe kama ana mapepo yake yamshindwe?
Na maombi tu kwa kwenda mbele.
Maombi eh?
Ndio.
Basi mtazamaji, huyu ni Mage, alikuwa ameshaendelea vizuri kabisa, lakini tumerudi hata kutembea tena na pepesuka, hawezi kutembea vizuri, lakini ni imani tu, mimi naona ni imani tu, na kwa sababu tayari ndugu alishamtenga kabisa, yawezekana imepelekea huko kwa, lakini hapa amelala yeye na Janet, na mama yake Janet amekuwa akiwasaidia wakati mimi nilikuwa sipo. Mama Janet, hongera, asante kwa kuwasaidia wagonjwa wangu.
Nashukuru sana nawe kwa msaada wako, uendelee kuwa na moyo wa hivyo mpaka wagonjwa wetu wapate nguvu za kutembea. Mungu akubariki.
Kwa nini ulivyohisi kama unaumwa, kwa nini haukupima? Na kwa nini hukuniambia? Unajisikiaje sasa?
Hali yangu najisikia ovyo ovyo tu, sio nzuri kivile.
Basi tukimaliza hapa twende tukapime.
Sawa, nashukuru.
Upime malaria, upime UTI, upime typhoid. Kama unaumwa hivyo pia unywe dawa, kwa sababu wewe ukilegea na Janet akilegea nani atahudumia mwenzie?
Hayupo wa kuhudumia.
Hebu niambie scenario ya huyu shangazi yake Mage. Uliwahi kukutana naye hapa?
Alikuja siku moja tu akanikuta.
Ilikuwaje?
Alifika akamkuta huyo amelala, akamuita, akamsogelea kule kwenye kichwa chake kule. Akafika akamfunua shuka aliyokuwa amejifunika. Huyu naye akaamka, akaanza kuongea. Hakuamka kukaa, yani alinyanyua tu kichwa chake. Akaanza kusalimiana, unaendeleaje, vipi? Huyo naye akamwambia Mungu anasaidia, naendelea vizuri. Huyu Flora anakuletea chakula, anasema huyu mama Janet analeta chakula, tunakula pamoja. Basi wakawa wanaongea ongea hapo. Sasa mimi nikamwambiaje, si ukae kiti hichi hapa, nikawa nimempisha kama mkubwa wangu. Yeye alisema yeye huwa hakai.
Anaongea amesimama tu.
Amesimama tu kwa kauli yake.
Na Mage anasema kwamba kabla hajaja mimi nilivyoondoka siku ile alikuwa anaendelea vizuri Mage, na daktari akasema anaweza akatoka. Lakini Mage anasema eti yule shangazi akija akiondoka tu inaanza msala.
Hata yeye jana aliniambia kwamba mimi nilimuuliza kwa nini shangazi anakuja bila kuletea chochote, hata maji ya kunywa, anajua kwamba huyu ni mtoto wa kakangu anaumwa amelazwa. Kwa nini hata asimsupport yule mtu anayemsaidia hata maji ya kunywa hata chai, kwa nini? Akasema yeye ndiye alivyo, akifika ni salamu, amesimama hataki kukaa, baadaye anaondoka. Nikamwambia Mage kwamba mimi siku akija akinikuta nitamwambia kwamba kwa nini unakuja kuona mwanao usije hata na maji ya kunywa, mtu anapokusaidia naona jisaidia kidogo. Mage kwa kauli yake alisema kwamba usije ukamwambia akaleta chakula, kwa sababu shangazi yangu akitoka humu nazidiwa, hali yangu inakuwa sio.
Kwa hiyo Mage anaogopa kula chakula cha shangazi yake.
Na inaweza kuwa labda anajua chanzo, labda hawezi kuweka mambo hadharani, siwezi jua kwa kweli.
Janet ameniambia kitu hapo kwamba aliwaambia madaktari si nini. Kwanza Janet, unaendeleaje darling?
Naendelea vizuri ile maumivu.
Hivi umekuwa hapo keupe?
Asante.
Yaani umebadilika, yani kingozi, umechangamka. Hata kama hujaweza kusimama, lakini namshukuru Mungu umekuwa na tabasamu tofauti.
Kwa kweli hata mimi namshukuru Mungu kwa sababu niko kwenye matibabu. Sio kama nilivyokuwa nyumbani.
Na hapa matibabu unayaonaje Gramba?
Yaani matibabu ya hapa yako vizuri.
Na wanahudumia vizuri?
Yaani vizuri kwa sababu kuna muda naweza nikapata yani maumivu makali, yani najisikia ovyo, wanakuja wananihudumia.
Na Mage anaendeleaje wakati nilikuacha naye? Maanake nilikuacha Mage anatembea, ye leo nimekuta tena atembei. Nini shida?
Yaani Mage kwa kweli hata mimi kinanishangaza. Kuna muda tunakuwa naye vizuri, tunapiga vizuri tu story. Lakini baadaye akija tu shangazi yake, yaani kunakuwa kama vile kuna kitu, yani kama vile analeta kitu. Akitoka tu hali inabadilika, yani anakuwa kama sio yeye.
Anakuwa anafanyaje?
Yaani anaugua ghafla, anakuambia ni tumbo linaniuma, yani mara unashangaa ni anasikia baridi, yani anafanya kama vile yani ile kuku ambayo yani imelowana, imenyeshewa na mvua, ni imelowana sasa. Ikafikia hatua yani anabadilika ghafla, yani anabadilika, yani mwili wote unakuwa mweusi.
Na kimekushangaza hata wewe?
Yaani mimi ndio kimenishangaza sana.
Wewe ulivyomwita daktari ukamwambiaje?
Mimi juzi alivyokuja akaanza kuongea maneno yake, kwa kweli mimi sikupendezwa na hicho kitendo. Kwa sababu kuna usiku alikuja. Alivyofika akaongea akamaliza akaondoka.
Na kwa nini anakuja usiku? Anakuja saa ngapi?
Anakuja mida ya saa 2. Akaongea akamaliza akaondoka. Lakini haikupita hata nusu saa umeme ukawa umekata. Yaani kama vile mtu tu ana switch anawasha. Yaani anazima anawasha. Kwa baadaye mimi hiki kitendo kilinikera nikawa nimekemea. Basi nikakemea kwa jina la Yesu.
Ukakemea kwa jina la Ukasali.
Nikasali.
Baadaye ikawaje?
Basi tukawa tumelala. Kwa baadaye asubuhi sasa jana nikamwambia Mage, hivyo uliangalia umeme umekata? Akaniambia hapana.
Alikuwa hana fahamu tena.
Yaani sijui alikuwa amesinzia, yani hata sielewi. Lakini mimi huyu mama nilimwambia kitu kama vile kumuogopesha. Nilimwambia mimi hata kama ni mchawi, kama ni nini, mimi akija namfahamu. Kwa sababu nilimwambia kabisa. Sasa mimi nilijua yani huyu mama jinsi alivyo, yani matendo yake tu mimi Yalinishinda.
Yaani uliyaogopa?
Yaani niliogopa. Ila Yaani hapana, hata tunda hata nini hapana.
alikuwa anamletea chochote chakula? Anamshika tu.
Yaani akifika anamfunua, anamshika, anaongea, mara azunguke tu vitanda vitanda, kukaa hamna. Kwa hiyo mimi nilibidi tu nimwogopeshe, yani kumwogopesha, nikasema hivi mimi mchawi hawezi akanigusa. Yaani aniguse kwa sababu mimi nina Roho Mtakatifu. Akija lazima nitamkemea. Akanijibu hivi, mchawi akija utamuona anaingia ndani. Nikamwambia hata licha ya ndani, popote pale mimi nitajua tu kuna mtu mbaya. Ndio.
Pole sana Janet, eh?
Asante.
Lakini vipimo vyako majibu?
Kwa kweli majibu sijapewa, ile niliambiwa cha mgongoni mpaka wewe uje.
Mpaka nije ndo nipewe majibu.
Ndio, kwa sababu
Lakini madaktari wamesema pamoja na vile vipimo ambavyo tulipima mwanzo, wameshauri turudie tena kupima vipimo vingine vya MRI ambao gharama yake ni 800,000. Na wanaokutizama sio nawaambiaje mama, manake umeng'aa.
Kwa kweli mimi nawaambia hivi, waendelee tu kunisaidia.
Unawaomba eti?
Ninawaomba, yani ninawaomba waendelee kunisaidia. Na Mungu azidi kuwaongezea kila kunavyokucha.
Pole Janet, eh?
Asante.
Sasa hapa inabidi tulete mtu aje wafanyie maombi kwa sababu mmeshaingia kwenye imani ambazo sio nzuri.
Yaani tumeshaingia kwa kweli, tunaogopa. Yaani tunaogopa tu kwa ujumla.
Mage alikuwa akitaka kujisaidia haja kubwa anasikia, lakini sasa hivi yani inapita tu.
Ndio, yani kwa sasa yani hata mimi sijui hata nisemeje tu.
Tuweke ni imani tu, tumuombe Mungu, sawa?
Ndio.
Hatuamini imani za kishirikina, na kama zipo basi Mungu atazipitisha mbali. Wewe unasali dhehebu gani?
Mimi Roman Catholic.
The Roman Catholic.
Ndio.
Kwa basi nitaleta mtu wa maombi atakuja kuwafanyia maombi, eh?
Ndio.
Okay. Mtazamaji unayetufuatilia, hawa ni wagonjwa wangu, wamelala vitanda tofauti chumba kimoja, lakini ndo kunako kascenario niliko kakuta kamewaogopesha, na mimi siamini sana nguvu za giza, hata kama zipo, lakini mimi huwa siziamini. Kinachonishangaza kwa nini huyo shangazi sijaonana naye, lakini amekuja anasema kwamba mimi Mage akifariki mimi ndo nitakayehusika. Kwa nini? Yaani ni pepo gani liko hapo katikati kati ya ndugu wa Mage na Mage mwenyewe? Kiukweli hata mimi ni binadamu, nimeanza kuwapo mwoga kidogo. Kwa hiyo naomba mniombee sana. Anyway, nitakwenda kuongea na daktari wao, ataniambia nini kinachoendelea. Hawa wagonjwa wanahitaji gharama kubwa jamani. Matibabu, vipimo, chakula, kama Mage hata nguo hana. Kwa hiyo ninaomba sana tuendelee kushirikiana. Lakini zaidi pia naishukuru taasisi ya The Desk Chair Foundation ambao walimpatia Janet kiti ambacho kinamsaidia wakati wa kujisaidia. Sasa hakai tena kwenye ndoo na hapati shida. Kwa hiyo namshukuru sana The Desk Chair Foundation. Mungu aendelee kumbariki. Mage kama mnavyomuona miguu yake bado inaonekana kukakamaa, lakini nina imani tu itakaa sawa. Mage, hebu kunja huu mguu. Nani, I mean Janet. Nachanganya majina. Hebu kunja mguu Janet. Kunja. Kunja kabisa. Nyosha. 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 Unyoshe mguu. Shusha mguu chini. Shusha mguu. Shusha. Mama Janet, yale mafuta ya unayowanywesha yako wapi? Yamebaki haya. Sasa ya mafuta unatakiwa unamchua. Kila siku unamchua, unamchua, anakunja mguu na uchu. Ehe, Janet wangu.
Be.
Kwa hiyo umesema nywele zinafanyaje?
Yeah, hizi nywele zinataka ninyoe.
Tuzinyoe.
Ndio.
Ili zikupe uhuru wa kuugua.
Yaani utoke ugonjwa.
Utoke ugonjwa huko kwenye nywele.
Huko kwenye nywele.
Na leo nataka kula nini? Mama kaja sasa. Unataka kula nini leo?
Leo nataka nile nimebadilisha sili wali.
Unataka nini?
Nakula ugali wa udaga. Na samaki mbichi kale kasato.
Unataka kasato mama?
Kasato tu.
Kawekewe nini?
Kalimao.
Kalimao tu.
Na kakitunguu.
Na kakitunguu kwa mbali?
Basi.
Basi. Hiyo mama anajua kufanya?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitampa mama hela aende kafanye.
Sawa, ila nakula mimi na Margaret.
Mage sasa huyu Mage wa kulisha, wewe utaweza kumlisha?
Nitajitahidi tu nitamlisha.
Utamlishaje wakati wa kunyanyuka uwezi?
Atajitahidi tu, atakuja kwangu hapa, tutakaa naye nitamlisha.
Haya mama.
Ndio.
Kipekee.
Pekee kabisa ninapenda kuwashukuru uongozi wa hospitali kituo cha afya cha Gramba ambacho kiko Kiloleli Juu. Is it Kiloleli Juu?
Yeah,
Kilolele. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Nilienda Dar es Salaam kuona wagonjwa wetu Zuberi wa Dar na Zuberi wa Arusha, na mshukuru nimekuta kwa wanaendelea vizuri na nimeweza kurejea tena Mwanza, na hapa niko na daktari wa Mage pamoja na Janet. Atatuambia maendeleo yao yanaendeleaje na kwa nini kidogo hali ya Mage inaonekana kubadilika. Lakini pia tulifanya vipimo vya awali na Janet na bado kuna vipimo vingine anashauri vifanyike. Kwa hiyo niko naye, tutamsikiliza maendeleo ya wagonjwa wetu na atatushauri ni nini kifanyike. Kwanza dokta, nakushukuru sana na ninaendelea kuwapongeza. Margaret nimemkuta hali yake sio nzuri kidogo, yani amekaa sometimes anajisaidia mwenyewe, lakini manesi wapo wamekuwa wakimsafisha kwa sababu unajua hana ndugu, wanamsafisha na kumhudumia vizuri. Ninawashukuru sana kwenye hilo. Sijui una lipi la kutuambia na wanaotutizama juu ya wagonjwa ambao tuliwaachana nyie kwa kipindi hicho, Janet pamoja na Margaret.
Na okay. Kwa kifupi, wagonjwa wote sasa hivi hali zao zinaendelea vizuri. Tukiangalia mwanzo alivyokuja na sasa hivi alivyo, hali ni nzuri. Tukianza na Mage, sasa hivi tumbo limepungua, na kama tulivyokuwa tumesema awali, baadhi ya vipimo ambavyo tulikuwa tumevifanya vya awali vikawa vimeonyesha shida kwenye ini, ambapo alikuwa anaendelea na matibabu na dawa, na pia tukaendelea kumpunguzia maji ambapo mpaka sasa hivi zaidi ya lita 30 ambazo tulikuwa tayari tushapunguza.
Yaani mmeshamtolea lita 30 za maji.
Ndio.
Na bado mnaendelea?
Kwa sasa hivi hali iliyokuwepo nayo tutabidi tumweke kwanza kwenye dawa, endelee kuzitumia, huku tukiendelea kumfuatilia kuangalia maendeleo yake, kwa sababu tuna imani zile dawa atakazozitumia, moja ni zinaenda kupunguza maji, afu mbili ya nyingine zitaenda kutanua ile mishipa, ule mshipa mkubwa unaochukua damu kutoka tumboni kupeleka kwenye ini, ambao kwa kitaalamu inaitwa ni portal vein. Kwa hiyo kitanuka, tuna imani damu zitaanza kurudi vizuri, na ile damu ambayo itakuwa yale maji yaliyokusanyika kwenye nje ya tumbo tuna imani yataanza na yenyewe kurudi kwenye system na atakuwa na anatoka kupitia figo. Kwa hiyo tutakuwa tunamwangalia ndani ya hizo wiki 2 mpaka mwezi mmoja kwa akiendelea kutumia zile dawa, tuone maendeleo kama maji yatapungua zaidi ya pale. Kwa sasa hivi maji yaliyobaki ni kidogo sana ambayo haiwezi kumletea shida kwa muda huu.
Nashukuru sana. Kwa hiyo tunaweza tukamchukua tukawa naye jirani ili tuweze ikitokea shida tunamleta, au ni vizuri awe hospitali?
Kwa sasa hivi anaweza akarudi nyumbani akaenda kutumia dawa.
Na tumbo anatakiwa afanye nini?
Na tumbo lile kwa sababu limenani, inabidi achukue kitenge au kanga au kitu ambacho atakuwa anaifunga kwa ajili No, ni kwa sababu ya kurudisha tu ile hali yake ya kawaida, kwa sababu kadiri yale maji yalivyo, maji yalikuwa ni mengi sana.
ili kuondoa yale maji.
Kwa hiyo yalivyotoka kuna tunasema ni organi ambazo zipo ndani ya tumbo. Sasa zile organi kama maji yamepungua sana, ile space inatakiwa iwe covered na zile organi. Kwa hiyo tunahofia zinaweza zikarudi kwa haraka kusababisha wakati mwingine tumbo likajikunja au tumbo ukajikunja, kwa sababu zinatakiwa zikave ile space ambayo maji yametoka. Kwa hiyo ni vizuri akatumia kitu ambacho kinaweza kikafunga ile nani ili kuweza kuzuia baadhi ya madhara mengine yanaweza kutokea kwa sababu ya ile sio third space ambayo ilikuwepo.
Shukrani, nimekuelewa, japokuwa amelegea nadhani pia na uoga kwa sababu hii familia inaamini sana nguvu za kishirikina. Na nashukuru imetokea kuna shangazi yake sijui ametokea wapi amekuja kumuona, lakini Mage kwa sababu alishaweka ndugu zake hawampendi, anajua na huyu kaja kunimalizia. Kwa hiyo hilo pia ni changamoto ambayo tunakutana nazo kije kwenye jamii yetu. Lakini tukienda moja kwa moja kwa mgonjwa Janet, yeye hali yake ikoje na unashauri nini kifanyike?
Janet, kwa upande wa Janet tangia amefika, kwa sababu alikuwa katika maumivu makali sana, Kuna baadhi ya vipimo tulikuwa tumefanya na vipimo vingine ambavyo tunasubiria kuvifanya, lakini kwa ujumla maendeleo yake ni mazuri, kwa sababu sasa hivi hata maumivu yameanza kupungua, ila kilichobaki ni kipimo kikubwa cha MRI.
Tunarudia tena MRI. Ya nini?
Ya mgongo, maana kuna kwenye mgongo kuna sehemu tatu ambapo kwa kitaalamu tuna ni cervical na thoracic na lumbar. Lakini kwa sababu uvimbe ulikuwa kwenye sehemu ya lumbar region ambayo ni sehemu ya chini, tunataka turudie MRI kwa upande ule, na itajumuisha na uti wa mgongo kwa ujumla, inaitwa ni total spine MRI, kuangalia tatizo liko wapi sana sana, au wapi zile nerves au ile mishipa ya fahamu ambayo inachukua taarifa kutoka huko chini, ambayo ina tusema kama ina control movement za miguu na baadhi ya sensation kutoka chini, tujue wapi kuna shida, ili kama kutakuwa kuna tatizo zaidi tuweze kuconsult ma specialist kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukamtibia.
Nawashukuru sana na nimerudi, ukweli yuko tofauti kabisa na nilivyomleta. Kwa hiyo kiukweli kabisa napenda niseme shukrani nyingi, na Watanzania ambao wanawasaidia pia wanawashukuru. Nimekuwa nikiangalia comment kwenye YouTube, watu wanawashukuru sana, wanauliza hospitali iko wapi. Kwa hiyo kidogo tu naweza kuwakumbusha watu hospitali iko sehemu gani na namba za simu.
Ya, si hospitali yetu ya Gramba ipo kama nilivyosema mwanzo, ipo wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza, na ipo maeneo ya Kiloleli, ni kama kilomita 1 hivi kutoka kwenye barabara kuu inayotoka Mwanza mjini kwenda airport. Ni Kiloleli juu karibia na msikiti wa Kiloleli. Ila kwa wale ambao watakuwa kwa mbali watahitaji mawasiliano, wanaweza kutupata kwa kutumia namba zifuatazo ambazo ni za ofisini. Ya kwanza ni 0768 46 95 47.
Shukrani sana. Na huduma mnazotoa ni kwa watu wa Mwanza tu, mnasaidia na watu ambao wanatoka nje ya Mwanza?
Hapa kwa sababu huduma zinapatikana masaa 24 ni kwa wagonjwa wote. Kwa wagonjwa wote watakaokuja, na kuna wodi pia kwa watakaohitaji tu huduma za kulazwa na kila kitu ambacho
kinapatikana. Basi tunawashukuru. Kama daktari unavyojua, vipimo vya MRI kinakuwaga ni bei. Kwa hiyo nikisema nifanye mwenyewe kiukweli nitajikuta nauza na hii simu. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao wananisaidia, na naomba tusirudi nyuma, tuendelee kumsaidia Janet kwa sababu Janet ndio kwanza amekuja hapa na bado hajaendelea kupata michango vizuri, na vipimo tulishaanza mwanzo, na anahitaji kula Janet, anahitaji kulala, anahitaji dawa, anahitaji vipimo. Kwa hiyo nitajitahidi sana siku ya leo tuweze kujitahidi kufanya kipimo hicho cha MRI, tuangalie daktari wake bingwa anasema nini kifanyike. Je, anaweza kufanya operation au anaweza katumia dawa, na je uvimbe wake umeshakuwa mkubwa kiasi gani? Yote hayo tutayapata kwa daktari baada ya kufanya kipimo kingine cha MRI. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, naomba uendelee kufuatilia mengi ambayo yanakuja kwetu na uendelee pia kutuombea. Shukrani, sina la ziada nikiwa na Sebastian. Mtazamaji, kabla hatujaondoka ofisini kwa daktari wetu wa Gramba, kama utakumbuka kuna yule mtoto aliyefanyiwa ukatili na mganga wa kienyeji na tulimleta hapa, wakampatia dawa na dawa zilikuwa kidogo ni strong, watu wakablame dawa ni nyingi si na nini na nini, lakini daktari yeye ndo aliyeona tatizo la mtoto na zile dawa kiukweli zimemsaidia sana. Lakini daktari alikuwa anatamani aongelee kidogo ambacho alikiona kwa yule mtoto na ni ushauri gani anautoa kwa ajili ya yule mtoto. Lakini namshukuru sana Mungu, ile harufu imepungua, lakini pia na jinsi ambavyo mtoto alikuwa anatoa majimaji mengi yenye harufu pia kidogo yamepungua. Asante sana dokta. Kiukweli hata mimi nilivyoona zile dawa nilisema oh my God, huyu mtoto atamaliza hizi dawa, lakini anaendelea nazo na anaendelea vizuri. Cha kwanza ni kushukuru kwenye hilo. Sijui wewe uliona nini kwenye ule mtoto kwa ukatili aliofanyiwa na maendeleo yake kwa ujumla?
Of course se dawa ni strong, of course strong sana. Na kwa mtoto kama yule, kwa situation aliyokuwepo nayo ilikuwa ni ililazimu kufanya vile kwa sababu alikuwa almost mwaka mzima baada ya kuwa amefanyiwa kitendo kile, ukatili ule ambapo aliingiliwa mbele na nyuma na akawa na almost kama alikuwa anatoa uchafu kwa mwaka mzima ambapo hakupata tiba yoyote.
Ukatili.
Kwa situation ile ikawa ni ngumu kusubiria kwanza kufanya tunasema kuotesha wadudu kwenye ule uchafu uliokuwa unatoka, ila kwanza tuanze tu tumuokoe kwanza, tukiwa tumechukua sample kwa ajili ya kwenda kuotesha wadudu tuone na respond na dawa gani, tukawa ni kwamba nimweke kwanza kwenye dawa na dawa ambazo kulingana na mwongozo ndio zile ambazo tulikuwa kwanza tuanze nazo kwa kipindi kile, kwa sababu amekaa muda mrefu sana.
Na je, alivyokuwa ameingiliwa na huyo mganga, ni yule mtoto ni mdogo, ana miaka 12, 13 kama sikosei. Aliathirika kiasi gani?
Shida kubwa sasa hivi iliyokuwepo, kwa sababu tunamfuatilia, shida iliyokuwepo ni shida ya psychology, kwa sababu bado ana yale mawazo yashamuaffect sana. Kwa hiyo athari kubwa kwa sasa hivi ni athari ya psychology, ambapo anahitaji kwa haraka, ni kama tuseme ni kwa haraka, kwa sababu bado mapema, hajafikia, hajachukua muda mrefu sana ambao tayari itaisha kuwa kisha itakuwa chronic. Kwa sasa hivi kama atapata daktari wa psychology au mtu wa psychology akaweza kumfanyia counseling, na nadhani bila shaka anaweza karudi katika hali yake ya kawaida.
Na maradhi aliyoambukizwa, ameambukizwa maradhi gani?
Ya kwa uchunguzi wa awali ni maradhi ya zinaa, ni magonjwa ya zinaa ambayo alikuwa nayo, na sidhani kama itakuwa ni nzuri kwanza
Sio vizuri kuyasema, lakini pia na je, asingepata matibabu nini kingekuwa kinaenda kutokea?
Mara nyingi kwa yale maradhi ya zinaa yakitokea, wale wadudu wana tendency ya tunaita ni kama ni ascending, kama ascending tendency, wanapanda kwa juu kuanza kushambulia kizazi na ile mirija ya kizazi. Mwisho wa siku ni kama hata kama atapata matibabu baadaye, ile mirija ya kizazi inaanza kupona kwa nini, kama vile inaacha kovu. Kwa hiyo ikiacha kovu, ndo mwisho wa siku ndo inakuja ile tatizo la watu wanakosa wanapata watoto, wanakuwa wagumba kwa sababu tayari mwanzo ashapata maradhi ambayo hayakutibiwa yakaenda kuasili zile njia za mirija ya kizazi.
Kwa hiyo anaweza akakosa mtoto, anaweza akaondolewa kizazi, mtoto. Nakushukuru sana dokta, na pia nitajitahidi kutafuta mtu wa kumfanyia counseling, na nina imani kwa wale familia Nitetee mnaotutizama, kuna watu wazuri sana wa kufanya counseling. Ninatamani tupate mtu mmoja volunteer ambaye atakubali, atakuwa tayari kumfanyia yule binti counseling. Kiukweli hata mimi nilimwangalia hayuko normal, hayuko sawa. Na hili ni kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akifanyiwa na amekuwa akiona yule mganga akiwafanyia pia ndugu zake ambao ni wadogo zaidi. Kwa hiyo hii imemwathiri sana, lakini pia nadhani atakuwa anaendelea kutumia dawa. Na maendeleo yake unayonaje kwa sasa?
Maendeleo yake sasa hivi iko vizuri.
Iko vizuri.
Iko vizuri, harufu hamna na hana shida nyingine zaidi ya hiyo saikolojia ambayo imebaki, shida ya saikolojia ambayo imebaki sasa hivi.
Mungu amlaani mganga aliyefanya hichi kitendo. Sina la ziada, naomba tu tuendelee kumweka kwenye maombi binti huyu, lakini serikali yetu tukufu kabisa chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu, tunaomba utusaidie kwa sababu kesi ya huyu mganga iko polisi, lakini hakuna kinachoendelea. Polisi ya huyo mganga yupo tu na anaendelea kufanya vitendo vya ukatili kama hivi, lakini polisi sijajua ni nini kinachoendelea, kwa sababu tuliwafuatilia tukaomba basi watakapofikia watuhusishe na sisi tujue kwamba angalau kuna kitu kinafanyika. Asante sana, shukrani nyingi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.